Hii ni Backstage ya Bongo Flava Top 20.
Another time, another day, another show, ladies and gentlemen. Wewe ambaye unasikiliza muda huu, unaisikiliza Backstage ya Bongo Flava Top 20. Tayari tumeshazihesabu ngoma 20 na bado tunaendelea, lakini JR Junior ameweka pause kwa ajili ya kuniruhusu mimi kupita na mtu mmoja hapa kwenye backstage. Wiki hii nipo na ni binti ambaye kwa mara ya kwanza nakutana na Dati. Nilipata simu nikiambiwa kwamba ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa naanza kufanya Planet Bongo, na nikaambiwa kuna msanii anaitwa Dati. Dati lilikuwa ni jina jipya kwangu, lakini kitu ambacho kilichukua attention yangu ama ya wenzangu ambao tulikuwa nao ilikuwa ni jinsi ambavyo aliandaa ngoma yake ya kwanza ya mimi kumfahamu, inaitwa Can Do. Ilikuwa ni kama, yani ilikuwa official sana kuwaita waandishi wa habari, kuwaelezea kwa nini ngoma. Yani kiukweli alikuwa anaonyesha userious ambao uko kwenye mziki, na ndio maana nilivyosikia kwamba Dati tena anakuja tena kwa mara nyingine, nikawa nimeona no, kuna kitu inabidi nizungumze naye. Leo nipo naye kwenye backstage. Karibu sana Dati.
Asante sana.
Mambo safi, karibu sana.
Mambo poa, vipi na wewe? Asante sana.
Unaishi nje ya nchi, Sweden.
Yes. Yes.
Tuambie maisha ya Sweden ukilinganisha na Tanzania.
Maisha ya Sweden ni baridi. Hichi ni cha kwanza.
Okay.
Ni baridi sana, ila tofauti yake ni mazingira ya maisha.
Okay.
Hapa watu wana survive sana naona. Maisha kidogo magumu sasa hivi Bongo.
Ah, okay.
Lakini still kuna tofauti hapo. Unasema hivi tofauti, Ulaya watu kuna hela lakini hamna furaha. Hapa kuna furaha lakini hela kidogo tunapambana nayo.
Hold on. Umetumia neno kusurvive. Kuna kusurvive na kufanyaje? Na kuishi.
Kuna kusurvive na kustrive.
Ah, kwa hiyo huku tuna survive.
No, hapana, you know what the difference is? The difference is ni kwamba hapa ni is tuoga tunaita the haves and haves not. Either unazo na kwa unazo unazo kweli kweli ama huna.
Aha.
Unaona? Hamna sana sana, hamna level ground. Wakati kwetu hamna mtu ambaye anazo kama za Bongo. Yaani mtu akiwa na hela Bongo ana hela, ana hela chafu. Sisi hatuna hela chafu namna hiyo Sweden.
Okay.
Lakini hatuna pia maskini.
Kwa hiyo anachojaribu kusema ni kwamba pengo kati ya asiyenacho na aliyenacho sio kubwa Sweden, au alipo kabisa.
Ilipo kila dunia ipo, lakini sio kikubwa. Yani huwezi ukaona sana sana watu wanaombaomba ama unajua kuna system ambayo inafanya kazi vizuri kule Sweden. Tofauti yake ni kwamba kule watu kidogo wana uwezo lakini hawana furaha. Bongo watu wana furaha. Bongo mtu anakuwa ana maskini lakini anacheka. Mtu hajui kesho anakula nini lakini anacheka. Na ni kitu ambayo kule tumekosa. Na ndio maana unakuta watu wengi tuliotoka kule tunarudi nyumbani kutokana na furaha.
Kwa nini hawana furaha?
I think system inabana sana. System inafanya kazi vizuri na ukitaka msaada unapewa msaada, ila kutokana na unataka msaada wao wanakuchunguza from A to Z. Yani kila nyumba inajulikana hapa wanaishi wangapi, kule wanaishi wangapi, wako wangapi, wamezaliwa wangapi, kwa nini, mlifanya nini. Yani system inakubana bana bana sana. Kwa hiyo unakuta mtu anakuwa na stress, ana depression. Hapa Bongo kidogo kuna freedom. Hakuna kitu kama freedom.
Umegundua kwamba pesa sio kila kitu na maisha mazuri au nini sio kila kitu.
Kweli kabisa.
Kuna kitu kinaitwa furaha ambacho ni muhimu sana kwa binadamu.
Sana.
Ndio uzuri wa kuzungumza na wasanii ambao ni Watanzania wametoka, wakija wanatupa exposure mpya. Though Sweden ni moja ya nchi ambazo zimeendelea vizuri sana. Kumbe hawana furaha. Kitu kipya.
Si sana. Sweden ni katika nchi ambaye ina stability, yani tuseme stability, yani watu wako sawa sana duniani, lakini Sweden inaongoza katika watu kujiua duniani. Huwezi amini.
Nadhani interview naomba ihamie tu kwenye ngoma sasa kwa sababu tuna Okay, Dati, kwa mtu ambaye ndo anakuona kwa mara ya kwanza, Dati ni nani?
Yes. Dati ni Mtanzania ambaye nimekulia Sweden, niliondoka hapa Tanzania na miezi 9. Kwa hiyo nimekulia kule Sweden, nimetoka Sweden, nimeenda Jamaica, nimekuwa nafanya kazi na kina Nikki B, nikarudi tena Sweden, nimekuja Bongo, nimerelease nyimbo yangu Can Do kama mnavyoikumbuka.
Yeah.
Na sasa hivi nimemshirikisha Barnaba kana kuandika, tumeandika hii nyimbo ya Hurry Up.
Umeenda Sweden, umeenda Jamaica and all that, na una Kiswahili kile kile. Umejuaje Kiswahili kilichonyoka hivi?
Unajua kwa sababu watu wengi wananicheka Kiswahili changu, kwa hiyo siwezi kusema kama nakijua kwa sababu watu wananicheka. Lakini najitahidi kutokana na mama. Mama alikuwa anataka sana tujifundishe Kiswahili. Kwa hiyo alikuwa kidogo mkali.
Mama ni Mbongo au baba ndio Mbongo?
Wote wa Bongo.
Ah.
Ya, wote wa Bongo, lakini sisi watoto, unajua mtoto siku zote anakuwa wa mama.
Eh.
Kwa hiyo tumelelewa sana na mama. Kwa hiyo mama alikuwa anashikilia sana tujue Kiswahili. Kwa hiyo nimejitahidi. Na ninafurahi kwa mama alikuwa mkali, kwa sababu asingekuwa mkali nisingeweza kuongea na nyie leo.
Ah.
Kwa hiyo I'm so happy, namshukuru mama.
Nataka kujua Dati, exposure yako, nchi ambayo umekwenda ni nchi ambayo iko fresh kiuchumi. Umeenda Jamaica, ni mtu ambaye una exposure, umeenda na nini, unakuja kwenye mziki wa Tanzania ambao una stress. Nini kinakuvutia kuwa kwenye mziki wa Tanzania?
Cha kwanza ni kwamba mimi ni Mtanzania. Kwa hiyo automatically inanivutia kwa sababu hapa ni nyumbani.
No. Okay.
Whatever unaweza ukaenda, unajua
Ungeweza kukaa ukafanya biashara ukaachana na mziki?
ni kweli sana, lakini mziki unajua nimekulia nao, nilikuwa nataka kutoka utoto wangu nilikuwa nataka kuwa mwanamuziki.
Oh.
Kwa hiyo ni kitu ambaye siwezi, unajua kitu Mungu akishakupa kipaji huwezi kukitoroka. Unaweza ukakitoroka kama mwaka, lakini kuna kitu kitakuvutia vutia kitakurudisha kule.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ilikuwa sina jinsi, itabidi tu nikubali kwamba Mungu kanipa kipaji cha mziki, kwa hiyo nikubali tu ni mziki.
Okay. Ulikutanaje na Barnaba na ngoma yako ya sasa hivi inaitwaje? Kwa yule ndo ambaye anasikia mara ya kwanza.
Barnaba nilikutana na vipi? Barnaba nilimtafuta tu kama kawaida kwa sababu wasanii wengi wa Bongo nawajua na wafahamu. Na si wasanii tu pekee, hata nyinyi ma presenters, unajua industry iko ndogo sana. Kwa hiyo unapomtafuta mtu unaweza ukampata tu. Nikamtafuta Barnaba, nikamweleza mimi nataka kuimba what kind of music, nataka kuimba nini. Tukaiandika hii nyimbo ambayo inaitwa Hurry Up. Tuliandika ni kuhusu ya mapenzi, mwanzo mwanzo ya mapenzi, najua mambo matamtamu ya mwanzo.
Yeah, uh-huh.
Kwa hiyo tukakaa na Mr. Loverboy, tukaandika kama siku 3 hivi ndio tukapata hii nyimbo Hurry Up.
Okay. Ah, okay. So Hurry Up ni wimbo wa mapenzi ambao umetoka, ni wa Dati mpya, so unabidi ucheck nao hapo, na ndio ambao umemfanya amekuwa hapa baada ya wimbo wa kwanza Can Do. Can Do ulikupigisha hatua ngapi kufikia hapa Hurry Up ilipokukuta?
Can Do kwa kweli imenichukua na surprise, sikutegemea, kwa sababu nilivyokuja mara ya kwanza, kabla mimi kuja, maana hii nyimbo nilirecord na Fundi Samuel, nikasema nataka kuandika kwa sababu nilikuwa naishi Jamaica, nilikuwa naandika a little bit Jamaican, kizunguzungu Kimarekani, nikataka mambo ya Afrika, unajua instrumental za Kiafrika, nikamtafuta Fundi Samuel tukafanya hii nyimbo, akaniambia wewe unaenda Bongo, kwa nini usifanye video?
Yeah, I know. Yeah.
Then nilivyokuja Bongo nikasema why nisifanye video, nikafanya na kina Alfani, kina Anskana hiyo video ya Can Do.
Yeah.
Na wakati nime release, asante sana.
Kwa video nzuri pia.
Nilivyo release ilibaki kama wiki moja na nusu nilikuwa narudi. Na ndio maana nikawa na zile stress, nilikuwa nafanya press conference, nilikuwa nafanya ndio hiyo press conference ulikuja.
Okay. Yeah.
Asante. Na vitu vingi nilikuwa nafanya press conference kwa haraka, alafu nikakuta bado mimi nirudi Sweden watu walikuwa wananiita interview.
Okay.
Mimi nimerudi lakini watu walikuwa wanataka interview. Kwa hiyo nikaona okay, naweza kufanya kumbe.
Okay. Nimeona DP yako ya WhatsApp, nadhani ni watu wachache tumeona kwa sababu tuna wachache ambao labda tuna namba yako. Uko kwenye tamasha na it seems like sio hapa, ni nje. Unafanya mziki nje pia, unafanya matamasha.
Yeah.
Unaimba lugha hii ya Kiswahili?
Hii ni nyimbo yangu ya kwanza Hurry Up ambayo nimechanganya Kiswahili na Kizungu.
Okay.
Uwaga nyimbo zangu za nyuma zote zilikuwa kwa Kizungu. Kwa hiyo nikiperform sasa hivi, nikiperform Sweden lazima ni perform nyimbo kama ilivyo Kiswahili na Kizungu.
Okay.
Kwa hiyo watakubali tu, watacheza hivyo hivyo.
Oh. Okay. Sweden wewe ni mkubwa kiasi gani ukilinganisha na ulivyo hapa Tanzania?
Sweden, kutokana na Sweden, unajua watu wanajua Sweden ni Watanzania wenyewe. Ni kama kina Diamond wanajulikana na Watanzania wenyewe.
Ah. Aha. Okay.
Kwa sababu Diamond hapa Tanzania ni mkubwa, lakini kwa Sweden anajulikana na Waafrika wenzetu.
Yeah. Ah, okay.
Kwa hiyo ni ngumu radio stations.
Bongo Flava ikoje kule? Nani ambayo ana bank kidogo Sweden kule? Sababu kama watu hawana furaha, ina maana wanahitaji mziki zaidi.
Hapana, si kutokana na hawana kipaji ama hawawezi, ndio maana hawako kwenye radio station. Radio station zetu zinaenda na mkataba. Unakuta wasanii wa Sweden wenyewe wakubwa hawachezwi kwenye radio station zetu. Yaani radio station zetu sana zinaongoza wasanii wa Marekani.
Akisema zetu anamaanisha Sweden. Kashakaa sana Sweden, kwa hiyo anahisi ni zao zetu.
Hapana. Hapana, hapana. Mimi ni Mtanzania. Nasema unajua kule nyumbani, hapa ni nyumbani. Mbona unataka kunigombanisha na bongo wenzangu sasa?
Yeah. Okay, so radio za kwenu kule Sweden huwa haziplay ngoma za kule ndani. Kwa nini? Yaani mfumo ukoje kule?
Kwa sababu lazima kuwa na mkataba.
Kwa aina gani?
Always kuna mkataba na record labels. Radio stations zina mkataba na record label. For example, hapa Wasafi ni record label. Kwa hiyo unakuta Wasafi wamenunua percentage ya East Africa, for example. Kwa hiyo unakuta wasanii wa Wasafi wanacheza kwenye East Africa, percentage pengine 15 wao wamechukua. Kwa hiyo unakuta mtu record label zote zimeshachukua mkataba za radio station. Kwa hiyo ndio na mkataba ndio uingie kwenye radio station. Ila UK
Na wako cool na hiyo situation.
ndo system ilivyojengwa, kwa sababu kule ni ngumu kufanya show yoyote bila record label. Huwezi ukaenda mbele bila record label kule, ni ngumu sana. Unaweza, lakini ni ngumu, sijaona mtu amewahi kufanya. Ila UK kidogo wako open, Germany kidogo wako open, Netherlands kidogo wako open, kutokana na nchi zao pia ni kubwa, si kama Sweden. Sweden ni padogo sana.
Okay. Amejaribu kutupa mambo mengi sana. Asante kwa exposure ambayo umetupa kuhusiana na Sweden na Bongo Flava yetu inavyoenda kule, kwamba kumbe tunafahamika na wasanii na watu wa kule. Lakini Dati, kwa kumalizia sasa, umekuja na ngoma yako nyingine ambayo umefanya na Barnaba. Nini ambacho unapenda kumwambia yule ambaye anakutazama na yule ambaye anakusikiliza sasa hivi?
Kwanza nataka kuambia asanteni sana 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 kwa kunipokea. To follow kina social media ni the__dati, so the_dati, Dati kama inavyo sound. And then whatever kitu unachokidream, pambana nacho hivyo hivyo. Msione sisi hatuna changamoto, maana tunazo sana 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 sana.
Sana. Licha ya hela nyingi tulizo nazo.
Huyu bwana si kweli, yaani changamoto lazima kila mtu anapata changamoto, kwa hiyo usivunjike moyo, keep going, keep going.
Okay. Haya bana, asante sana kwa kuitazama hii. Asante pia kwa kuisikiliza kupitia Bongo Flava Top 20. Wiki hii nimepita na Dati, na endelea kusikiliza Bongo Flava Top 20. Bado kuna ngoma nyingine nafasi za juu tunakwenda kuzihesabu. Shout out pia kwa JR Junior kwa kuendelea kwa kuweka pause na kuniruhusu mimi kupita hapa mpaka juma jingine. Naitwa Grayson Gideon. Ciao.
Hii ni Backstage ya Bongo Flava Top 20.